Ndugu zangu mnaofuatilia darasa zetu kupitia chaneli ya DR. FATEHE Online TV, nipende kumshukuru sana kufuatilia darasa zetu, na leo hii sijakuja na mambo mengi. Kuna wengine wanalalamika kuwa maneno yanakuwa ni mengi zaidi hadi unatuchanganya. Sitakuja leo na maneno mengi, nitakuja na maneno machache, na darasa letu au somo letu la leo linatuhusu mvuto, yani kumvuta mtu kimapenzi kimahaba, kumlipua mtu kimapenzi kimahaba. Na katika njia ambazo tutakazozitumia leo za kumlipua mtu kimapenzi kimahaba, tutatumia njia ya nazi pamoja na mayai yasiyopungua 7, yani mayai 7. Njia hizi ni mujarabu sana. Leo nimeamua kuziweka bayana, lakini kwa wale ambao tumewafanyia njia hizi wenyewe huwa wanafurahia tu wakati wote, kwa sababu wanafahamu majibu yake jinsi yalivyo na majibu waliyopata baada ya kufanyiwa kazi kupitia njia hii. Hii njia inaenda kumvuta kwa yule ambaye ameshindikana kabisa kimapenzi kimahaba. Hii inaenda kutengeneza, inaenda kumvuta kabisa. Hii njia ni mujarabu, na njia hii ni mujarabu kwa sababu gani? Yule mtu ambaye amefungwa pia kwenye kifungo cha mapenzi, yani kumaanisha kuwa hatakiwi kuja kwako au kwenda kwa mwingine, amefungwa kabisa kimapenzi kimahaba, basi hii nazi ndio inaenda kutumika kumfungua mtu yule. Lakini nazi hiyo hiyo pia inakwenda kumfungua nafsi yake juu yako wewe. Na nazi hii inaenda kufungua nafsi yake juu yako wewe. Kwa hiyo hii ni njia ni mujarabu, kwa sababu kwanza inaenda kumfungua yule mtu, alafu pili ndio inamlipua kimapenzi kimahaba. Njia hii haichagui, sio bosi, sio mpenzi, sio mchumba, sio mke, sio mume, lazima ataenda tu kuvutwa kimapenzi kimahaba. Hapo unavyoona kuna mayai yameandikwa herufi, kuna mayai yameandikwa herufi, lakini hayo hayo mayai pia katikati yameandikwa ila mahabati, katikati yameandikwa ila mahabati. Hiyo ila mahabati inamaanisha kuwa upande wa juu ataandikwa yule unayemvuta kimapenzi kimahaba, upande wa juu ataandikwa yule unayemvuta kimapenzi kimahaba hapa ila mahabati. Upande wa juu hapa ataandikwa yule unayemvuta kimapenzi kimahaba. Upande wa chini utaandika wewe muhusika, yule unayetaka kumlipua, unayetaka kumvuta kimapenzi kimahaba. Baada ya hapo, yani kwa kumaanisha juu ukiandika jina lake, chini katikati ndio inakuja ila mahabati, alafu chini inakuja jina lako wewe yule ambaye unamlipua. Baada ya hapo unachukua chumvi ya mawe, unachukua chumvi ya mawe kiasi tu, hata ikiwezekana hesabia hata kama ziwe ni punje 3 au punje 7. Alafu baada ya hapo utachukua pilipili mtama, utachukua na ubani zuhura, utachukua mvuto, utachukua muharaka, utachukua mlipu. Vyote utavichanganya humo. Kama utapata mafuta ya nazi itakuwa ni ziada utaweka, lakini hivyo tu kwanza vinajitosheleza. Ukishavichanganya humo vyote unavifunga kwenye karatasi, lakini karatasi hiyo hakikisha na yenyewe umeiandika hizi herufi na umeandika katikati fulani ila mahabati fulani. Baada ya hapo utazifunga na hizo karatasi, haya mayai pamoja na hizo dawa utafunga kwenye karatasi ambayo na yenyewe pia tayari umeshaiandika. Baada ya hapo ukishafunga tayari zinakuwa ziko 7 hizi. Ukishazifunga kwa taratibu kama hizo, inakuwa ni tayari kwa ajili ya matumizi. Cha kwanza kabisa unachotakiwa kuanza nacho, unaanza na hii nazi. Hii nazi unaichukua unaifukiza ubani zuhura, huku unaisomea alamnashiraha. Hii nazi inakuwa tayari umeshaingiza jina la yule mkusudio unayemtaka kumfungua moyo wake, kumfungua vifungo juu yake, ili aweze kuja kwako haraka sana. Kwa hiyo tayari unakuwa unanuia kwenye ule ubani ambao umechoma, unakuwa unafukiza huku unanuia we fulani na kufungua moyo wako juu yangu mimi. Kama unifikirii uniwazi, basi uweze kuniwaza. Kama hunitaki basi unitake mimi, na kama umefungwa usije kwangu, basi nakufungua haraka sana uje kwangu. Unakuwa unanuia kwa taratibu kama hizo. Baada ya hapo unasomea Alam Nashraha 7. Baada ya hapo huku unafukiza ule ubani. Baada ya hapo unakwenda kuipiga ile nazi. Ukiona nazi bado imefunga, chukua nazi nyingine tena iandae, iandike kama hivyo. Kisha baada hapo andika na ile jina, nenda tena kafukize.
Kwa manuizi. Baada ya hapo, nenda kaipige. Ukiona nazi imefunguka, ujue tayari mambo yamekwenda vizuri. Unarudi kwenye haya mayai ukiwa tayari umeshachanganya zile dawa zako, ukiwa tayari umeshafunga funga kwa taratibu hizo ambazo nimezielekeza hapo, basi unasubiria mida ya azana. Azana ambayo unatakiwa kuitumia, tumia azana ya alfajiri au azana ya adhuhuri au azana ya magharibi. Katika hizo tumia adhana mojawapo kwa makusudio. Ile adhana inavyoita kuwaita waumini kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu, basi na wewe fulani na kuita mimi fulani haraka sana, unakuwa unanuia mambo kama hayo. Lakini tofauti na hapo, usipotumia mida ya adhana, basi tumia nyakati za zuhura. Tumia nyakati za zuhura. Nyakati za zuhura nadhani nilishakutoaga darasa masaa yanayotumika katika mambo kama haya ya falaki kwa kila siku. Tumia nyakati za zuhura. Nyakati hizo basi unaweza ukatumia asubuhi au jioni. Utatafuta saa gani limekaa muda gani mzuri, basi ndo unakuwa unatumia nyakati kama hizo katika kumlipua. Kila siku unachoma moja kwa manuizi, kumuita na kumlipua moyo wake. Utatumia hivyo kwa muda wa siku 7. Hakika hazitakwisha siku 7, hakika hazitafika siku 7. Utajionea maajabu makubwa sana, utapata majibu makubwa sana kwa yule ambaye unayemuita kimapenzi, kimahaba. Umeshahangaika sana na imeshindikana, umeshahangaika sana ameshindikana, basi kupitia njia hii hakika nakwambia hatashindikana, kwa sababu kuna njia mbili unakuwa umezitumia. Kwanza kumfungua yule unayemhitaji, nafsi yake juu yako, lakini vile vile pia kumtengenezea ule mlipo, sasa kumlipua na kumvuta kuja kwako. Hakika yai hili litakapo pasuka, basi moyo wake kuwe lazima naye umdunde umpasuke juu yako wewe. Hii ni njia mujarabu, ni njia kali sana kimahaba. Natoa onyo, natoa angalizo, usimfanyie mtu kwa makusudio mabaya, kwa sababu njia hii ni hatari sana kwenda kumtia mtu mahaba, ni hatari sana kwenda kumtia mtu mahaba. Hakika isije ikaleta shida kwenye nyumba na familia za watu. Usimfanyie mtu ambaye hana nia, hana mipango na wewe au hana makusudio na wewe. Na njia hii hata kama mtu amekuahidi masuala ya pesa na amekuahidi au kitu chochote, hakika njia hii utakapoenda kuifanya itakuwa ni mujarabu sana. Hakika hii njia wewe ambaye utakayetumia utanipa majibu mazuri sana. Kwa wewe ambaye huwezi kuandika na kuandaa njia hii, basi karibu sana ofisini kwetu. Na njia hii haibagui wala haichagui. Popote ulipo, uwe ndani ya nchi, uwe nje ya nchi, basi njia hii popote ulipo unaweza ukafanyiwa kupitia majina yako na majibu ukayapata huko ulipo, tena haraka sana. Nimiombe kitu kimoja kwa wale ambao wanahitaji kuipata chaneli yetu hii kwa wepesi zaidi, basi unaweza ukaandika DR. FATEHE Online TV ukaipata chaneli yetu pendwa kabisa hii ya YouTube ya DR. FATEHE Online TV. Lakini kwa wale ambao kuwa wanahangaika, wanakuwa wanatamani kuona video zetu hizi, basi wewe kama una jamaa, una rafiki, unaweza ukashare naye ukampostia video kama hizi, basi na yeye akaendelea kupata faida. Jamani, mambo kama haya natakiwa tusinyimane, tupeane faida kama hizi. Kuna mwenzako unaweza kukuta ana shida naye kama hii, lakini anashindwa kukwambia. Kwa mambo kama hayo unamtumia mwenzio naye ili aweze kufaidi zaidi. Kikubwa nacho miombeni, msiache kubonyeza neno subscribers ili tuweze kuinyanyua na kuipeleka mbali zaidi chaneli yetu hii pendwa kabisa ya YouTube ya DR. FATEHE Online TV. Nadhani kwa muda mrefu sana nilikuwa nipo kimya na watu wakawa wanajiuliza sana kwa nini darasa ziendelee, lakini sasa tumerudi na tuko kisawasawa, tumejiandaa kisawasawa kwa ajili ya kutoa darasa, kutoa faida kama hizi. Nambari ya simu 0622 12 48 12, jumlisha 255 6 22 12 48 12 au 0716 21 48 12. Namaanisha jumlisha 255 716 21 48 12.
Popote ulipo, basi unaweza ukanitafuta kwa njia ya WhatsApp, kwa njia ya kawaida ukanipata. Shukrani.